Kufuatia malalamiko ya wakulima wa kahawa wa chama cha ushirika cha Gakundu eneo la Manyatta, kaunti ya Embu, kuhusiana na kudaiwa kwa mali ya chama hicho kutokana na deni la shilingi milioni 69. Sasa serikali kuu na ile ya kaunti ya Embu zimeingilia suala hilo ili kuwaokoa wakulima hao.
Tuonaga.
Akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja wadau wa sekta ya kahawa eneo hilo, katibu mkuu wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Daktari Patrick Kilemi alitangaza kuwa baada ya serikali kuingilia kati, sasa hatua ya kuuza mali ya chama hicho kumesitishwa ili kuangazia ombi lililowasilishwa na wakulima kwamba deni hilo lifutiliwe mbali.
Mambo ilikuwa imepangwa 30th. Through the intervention of His Excellency the President, the Deputy President Kindiki, imewekelewa kando. Andikia nani? Commodities Fund. Tukawaambia vile huyo Morgan amesema ni ukweli. Nancy the CEO alikuwa ng'ambo, tukampigia simu, tukamwambia hii mambo unafanya, hao watu wameomba pesa. Wamesema tu write off hii deni. Na nikamwambia there is a very good possibility. Kwa sababu huyu gavana ni rafiki ya president, atamsaidia na nini? Na hiyo waiver. Sasa kama kuna, ukiona kuna dark cloud juu, si kuna kutanyesha? Hata mimi naona kutanyesha. Nikamwambia Nancy, wewe kutanyesha na Gakundu kutanyesha nini? Pesa. Leo Nancy ameniandikia barua na mimi hiyo barua nimepatia gavana. Amesema hiyo maneno ya kuuza Gakundu Cooperative Society amewekelea kando.
Usemi wa katibu huyo ukiungwa mkono na gavana wa kaunti hiyo Cecily Mbarire, ambaye ameongeza kuwa watahakikisha kuwa waliochukua mikopo hiyo kwa njia isiyostahili wanachukuliwa hatua za kisheria.
Tuko katika orodha ya zile cooperatives zitapatiwa waiver, si ndivyo ametuambia hapa? Na akatuambia wameomba muda kwa Commodities Fund iwapatie ndio aweze kumalizia hiyo process, ndio watupatie waiver na ndio factory yetu isiende. Kitu ya pili ambayo tumepitisha siku ya leo ni kwamba wakulima wa Gakundu Farmers Cooperative Society wamepitisha kwamba wanataka inquiry ifanywe ya kujua vile hizo pesa zilitumika, na wamesema yule alitumia pesa vibaya ashikwe ndani.
Kufuatia uamuzi wa kuanzisha uchunguzi, wito sasa umetolewa kuwa wasimamizi wa chama hicho waliokuwepo wakati mikopo hiyo inachukuliwa kukumbana na mkono wa kisheria.
From inquiry, kuna vitu ambavyo tutajua na hiyo report itasomewa nyinyi me? Hiyo pesa ilikopeshwa lini? Na vile iliingia, vile ilitoka. Kama kuna njia pesa ilitoka kwa ile nchi sio ambayo ile ilikuwa imesemekana, then wale officials walikuwa responsible wakati huo, they will be accountable.
Immaculate Karimi, Undugu TV.